Bara niko na miongoni mwa waigizaji ambao kuna siku nilikuwa natamani nifanye naye sana interview. Dada, mambo?
Poa poa.
Uko poa?
Niko poa, namshukuru.
Kuna series moja uliigiza inaitwa Binti. Si unaikumbuka?
Series ile ni
Yeah, ni filamu I mean, yeah, series zimenikaa sana mdomoni. Nilipenda ile character sema za kweli. Nikasema siku nikiona naye nitamwambia. Ulipresent wanawake wengi sana ambao wana design ile ya watoto wako mtaani.
Amen, amen. Najua.
Sawa. Leo ni mmekuja kuadhimisha siku ya wanawake, though ni kesho. Inspiration gani unayo kwa wanawake ambao wanaamini ndoto zao haziwezi kuwa kwa sababu tu ya hali ngumu ya maisha ambao wao wanaipitia?
No. Well, siku zote kutokana na jinsi wanawake tulivyo, tunaamini kwamba sisi ni baada ya, lakini hata kimaandiko tunaambiwa kwamba wanawake ni wasaidizi wa wanaume. Kwa hiyo katika huo usaidizi, manake sisi tunafanya kila kitu kiwe moto moto kama ilivyo slogan exactly. Kwa hiyo sisi tunarahisisha katika mambo ambayo wanaume hawawezi kuyafikia, kufanya maisha yawe mepesi. Kwa hiyo katika hiyo nafasi ya usaidizi, basi tuwe wasaidizi pia hata katika uongozi. Yaani ukiwa kiongozi haimaanishi wewe unapaswa kuhudumiwa, ila wewe unahudumu kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo wanawake tusisite kugombea nafasi mbalimbali, ama umeteuliwa basi wewe chukua nafasi, kwa maana unakuwa umeaminika, na kutokana na ile nafasi ya uhalisia ambayo tumepewa na Mungu ya usaidizi, tunapaswa kutumika kwa ajili ya jamii zetu, familia zetu na wenza wetu.
Kwenye Jua Kali, kuna sini zote ambazo ulishawahi ama zipo ambazo zinahusiana na wewe jinsi ulivyo kabisa, maybe katika mahusiano?
Hapana, haiko hivyo. Yaani mimi naigiza tu kumwakilisha yule mwanamke ambaye anapitia yale, lakini namshukuru Mungu katika maisha yangu sijawahi kupitia.
Watu wengine wanasema mbona anauvaa uasilia? Hata mimi nasema mbona anauvaa uasilia au kashayapitia kwa kwenye hizi sini inamkumbusha mbali kabisa.
Kuvaa uhalisia ni kazi ya msanii. Kama ulivyoanza kusema, ulipenda sana mimi nilivyoigiza kwenye Binti, na maana mimi na mtoto mwenye hali ile ama mwenye changamoto ile ambayo nilionyesha kwamba mwanangu kwenye filamu ya Binti anao. Kwa hiyo ni kwamba vile nimeshika tu nafasi ile ya uhalisia kwa namna ile, kutokana tu na kipaji na kutoa muda wangu kufanya utafiti katika hizo husika mbalimbali ili kuhakikisha nikikaa pale nimwaminishe mtu yeyote atakayeangalia kwamba ile ni kweli. Yeah.
Comment za mashabiki kwamba kukuuliza kwamba haya ambayo unaigiza unayapitia zimekuwa nyingi sana.
Zaidi imekuwa kwamba Anna, yani hayo unayoyacheza ni maisha yangu kabisa. Mimi mwenyewe nimepitia au napitia. Zaidi imekuwa wao kuconfirm kwamba hayo ni maisha yao kuliko mimi kuulizwa kwamba hayo ni maisha yangu. Yeah.
Isha kutokea mtu tu anataka kukupa tips kwa sababu tu unaigiza vizuri anapenda kile ambacho unachokifanya?
Favors zipo kwa sababu mimi na imani ni sehemu ya neema ambayo Mungu amenipa ya kujulikana, na katika kujulikana na imani ni kwa sababu nimempendeza Mungu, basi nakula mema ya nchi. Kwa hiyo hata wale wanaonikubali unakuta tu kwa upendo wao wanasema Godliver, yaani mimi ninavyokupenda wewe dada Anna, wewe njoo ufanye hiki, njoo chukue hiki, kula hiki, fanya hiki, tafadhali pokea zawadi hii na vitu kama hivyo. Favors zipo, namshukuru Mungu kwa kweli.
Nataka nifahamu ukiwaga unalia kwenye kuigiza, machozi yako yanachukua muda gani kutoka? Maana huwa najiuliza hiki kilio hiki ni real anakitoa na kinamchukua muda gani? Maana kikawaida mtu unashangaa, sema dada analia kweli ujue, yaani achana masiala, hii so acting, hii ni serious. Huwa inakuchukua muda gani kupata scene, yani kuzipatia scene ambazo huwa unalia?
Kwanza inatakiwa ifahamike kwamba kuigiza ni kazi pia, kama kazi zingine, kama wewe na hao wenzako walioko nyuma ya kamera, ni kazi. Kwa maana hiyo unapaswa kujipanga unapoenda kazini. Kulia, mimi kwa upande wangu kunahusika pia na kiasi cha maji nilichotumia kwa siku hiyo ama siku iliyopita. Kwa maana hiyo kujiandaa, lazima ninywe maji ya kutosha. Hata pale ninapokuwa nalia pale on set, lazima watu wawe na chupa yangu ya maji pembeni. Bila kunywa maji, machozi inafika point yanakata. Kwa sababu kumbuka yale machozi yanakuwa sio ya uchungu wa kweli, unayatafuta. Kwa hiyo unayatafuta kwa staili gani? Kwa kile kinachoendelea kwa wakati ule kwenye scene.
Kwa hiyo kama ni sini unapigwa na Diba, basi Diba akikupiga pale unauvaa ule husika kwamba hapa sasa hivi sio Godliver, huyu ni Anna kapigika, anagombezwa, anaambiwa atauliwa. Kwa hiyo unauvaa ule husika, machozi yanakuja tu wenyewe. Lakini kama huna maji ya kutosha, inakuwa struggle. Inabidi watu wafunge cameras waanze kukusubiri wewe kuyatafuta machozi.
By the way, unajua unawagusa watu wengi sana. Yani even ukiwa unaigiza. Mimi nishawahi kuhisi hata kutoka machozi kwenye kipande ambacho wakati unaigiza na yule jamaa kutoka Ghana, I mean, ulikuwa unamlilia jamaa wakati anasepa. Nilihisi kutoka na machozi vile ambavyo yani au unajua unalia ile yani una ile ni serious sana. Unahisi unavyoweza kuvaa hizi character zako, unavyoweza kuwashika mashabiki mpaka naona kuwa anatoa machozi. Unahisi ni baraka ambazo pia Mungu amekupa maybe katika vile ambavyo Mungu amekubariki?
Ninaamini hivyo. Ukiwa una talanta ama karama, ukajua karama yako na ukajua kusudi lako duniani na ukakaa kwenye kile ambacho Mungu amekuitia, basi kuna namna ambavyo Mungu ataendelea kukuwezesha ili kuweza kuishi ule uhusika ama lile kusudi ambalo amekuwekea duniani. Mimi ninaamini kabisa nimeletwa duniani hapa niigize, na ndio maana niko tofauti. Kwa sababu nini? Ninaweka efforts, lakini pia kuna neema ya Mungu, lakini pia kuna maombi vile vile, lakini pia kuna namna ambavyo mimi mwenyewe ninaishi na watu wengine na mimi kuzingatia mambo ambayo yanapaswa kuzingatiwa kwenye kazi yangu. Ndio maana nipo nilivyo.
Tumalize na haya machache. Watu wengi huwa wanaamini mkiwa mnaigiza vile, wanaamini pengine kuna ile perception mashabiki wanakuwa nao kwamba maybe wewe na huyo mtu mnaweza mkawa mna ukaribu sana, wengine wanafika mpaka katika mahusiano. Hii kitu wewe inakukata mashabiki kuhisi mambo hayo?
Basi maamuzi yao sasa, utaweza kucontrol each and everyone in the world. Mtu anayekuangalia kila mtu useme jamani sio kweli, sio kweli. Kwa basi kila sini, jamaa hapa tunaigiza tu, sio kweli. Uwezi ukacontrol mind ya kila mtu na mtazamo na mapokeo yake. Kwa hiyo kama ukiwa convince sana unaweza kupokea kwamba kweli nyinyi ni watu ambao mpo kwenye mahusiano kutokana na jinsi mlivyoigiza. But at the same time, kwa sababu hii ni kazi, watu mnatumia muda mrefu mnakaa pamoja kazini, mawasiliano hapa na pale ni sawa tu na mwalimu akawa na mahusiano na mwalimu mwenzie shuleni. Ni yapo, sio kwamba hakuna wasanii wenye mahusiano, wapo, lakini kwa Godliver sina mahusiano na mtu yeyote. Karen.
Nisha kusikia interview yako amini kwamba way back usha kuigiza ukawa na mahusiano na mtu, si ndio? Huwa kuna challenge gani? Character kudate na character mwenzake kwenye kazi na nini, oga kuna changamoto zipi?
Ndio hicho nilichokuwa nimeanza kuongea hapo, ni kwamba watu mnakuwa pamoja muda mrefu. Mtu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano ambaye naigiza naye alikuwa ni Juma Rajab kwenye Siri ya Mtungi, na ndio nilikuwa nimeanza career ya kuigiza ile rasmi kabisa. Na kwenye ile tamthilia tulikuwa tunakaa muda mrefu sana pamoja, kwa sababu wale wazungu walikuwa wanataka yani script zikaririwe, kila kitu kama kilivyoandikwa nini. Kwa hiyo mnakuta mnatumia muda mrefu mpo pamoja. Na kama kawaida, kama watu mna interest, mnaweza mkajikuta mnaanzisha mahusiano. Na mimi at that moment nilikuwa sielewi impact ya kazi ile. Nikwambia, ukiigiza kwa muda mrefu, mwaka, miaka miwili na mtu kama mpenzi au mume, katika roho mnajikuta mnaipokea hivyo, na unajikuta mpaka mwilini imeshaitika kwamba huyu anaweza kuwa mume wangu. Unaweza mkajikuta mmeingia kwenye mahusiano bila kuwa from the beginning mlikuwa na interest with each other, ila ile bond tu ya kwenye kuigiza imewafanya mpaka mkaingia kwenye hayo mahusiano. Kwa hiyo mimi baada ya kugundua hilo nikasema huu utakuwa ni upumbavu. Kwa hiyo kila muhusika nitakayecheza naye nitakuwa natoka naye? Hapana, sio kweli. Kwa hiyo niliishiaga pale. Baada ya hapo nika train mind yangu kwamba hapa niko kazini, nikishatoka kazini mimi ninaendelea na mipango yangu, hawa watu hawahusiki na maisha yangu. Ndio hivyo.
Mimi nakushukuru time yako. Lolote la kuambia mabinti wapambanaji kama wewe?
Well, ushasema wapambanaji. Kwa maana hiyo kama kuna yoyote yuko huko anapambana asichoke. Lakini kikubwa ni kulinda utu wako binti. Hakuna kitu chema ama kizuri kama kulinda utu wako. Thamani yako ipo kwenye kulinda utu wako. Ukiwa mtu wa kujiachiachia kila mtu akutumie, basi utashangaa unadondokea pua mapema, hujafika popote. Ni hilo tu.
Asante sana.
Haya, asante.